Taarifa ziko nyingi sana zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na tasnia ya muziki, lakini pia habari na vitu vingine vingi tu. Kubwa zaidi, watu wanafuatilia mastaa wao wanafanya vitu gani, wanakuja na taarifa gani pia, na kuna taarifa gani mpya kutoka kwao, ndiko watu wanafuatilia zaidi kupitia mitandao. Mara bwana anasema kwamba bila kuwa na taarifa kama hizo, basi mitandao inakuwa imepoa na mtu anakuwa anakosa hata ile hamu ya kununua bando aingie mtandaoni atazame leo kuna kitu gani. Bwana, moja kati ya taarifa nilizokutana nazo kwenye mtandao wa Twitter hii leo kutoka kwa mdau mmoja hivi wa muziki na mtu wa karibu sana na watu maarufu, anasema kwamba kuna tetesi za watangazaji wawili wakubwa tu kutoka redio kubwa Tanzania, Clouds FM, kuondoka katika kituo hicho cha kazi na kuhamia kwa mahasibu wao EFM. Tunajua ni mwezi mmoja tumepita toka mtangazaji mkubwa wa kitambo kutoka Clouds FM anaitwa Bidanzi ni ahamie EFM. Of course taarifa hiyo ilizua maswali, uhamisho huo pia ulizua maswali mengi sana. Ilikuwa na mara baada tu ya EFM kumchukua Jonido pamoja na Mtiga, Amini Jonijo pamoja na Mtiga Abdallah kutoka Wasafi FM na Wasafi TV, na wakarudi tena Clouds FM kumchukua B Dazen Twangala. Hakuna aliyeamini kama kweli Dazen ataondoka Clouds kutokana na muda mrefu sana ambao amefanya kazi pale, kutokana na heshima kubwa sana ambayo yuko nayo pale Clouds. Yani ilikuwa ukimzungumzia B Dazen basi unaizungumzia Clouds. Yani kuna watu ambao unahisi kabisa huyu hawezi kabisa kuondoka sehemu fulani. Ndivyo ambavyo B Dazen alivyokuwa anazungumziwa kwamba hawezi kabisa kuondoka pale Clouds, lakini mwisho wa siku ameondoka, na tetesi tulizipata kwamba ilikuwa na mara baada ya kumsifia live Diamond Platnumz kwenye kipindi cha XXL. Ilikuwa ni mara baada ya Diamond kufanya show ile concert iliyoandaliwa na MTV Base na kufanya vizuri. Kwa mujibu wa mitandao ni kwamba Diamond ni mmoja kati ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwenye concert hiyo. Sasa kesho yake Bidazen bwana akaingia na mahaba yake mazima mazima ya Diamond kwenye kipindi cha XXL, na yeye ndo alikuwa ni kiongozi wa kipindi hicho tunafahamu. Na of course tunajua pia ushindani uliopo baina ya Clouds pamoja na kundi la Wasafi kwa ujumla, yani Diamond na timu yake tunajua wako na maisha gani na Clouds. Kwa hivyo Bidazen kumsifia Diamond hadharani kwenye kipindi kwamba aliua, na akasema kabisa kwamba kama watanifuta kazi basi wanifute, kilichukuliwa kwamba pengine ni dhihaka hivi kwa waajiri wake. Wakamfuta kweli kazi na akahamia EFM kule ambako anafanya kazi mpaka sasa hivi. Sasa taarifa iliyopo sasa hivi ni kwamba kuna watangazaji wengine wawili kutoka Clouds wanahamia tena EFM, ambao huyu ni Musa Hussein ambaye alikuwa anafanya kipindi cha leo tena. Alikuwa anafanya kipindi cha leo tena, lakini pia kuna mtangazaji mwingine anaitwa Perfect Crispin, huyu alikuwa ni kwenye kipindi cha kina Bidazen pale mchana XXL. Sasa hao wawili wote Musa Hussein pamoja na Perfect Crispin wote inaelezwa siku mbili tatu tu mbele watahamia EFM, na inawezekana ni kweli kabisa tetesi hizi ambazo zinaenea, kwa sababu hata kwenye kipindi cha leo tena Musa Hussein asikiki tena, badala yake anasikika Mwijaku sasa hivi. Kama unasikiliza sana redio utagundua kwamba Mwijaku ameingia kwenye kipindi cha leo tena kwenye nafasi ambayo alikuwa anafanya Musa Hussein. Hii inaweza kupiga mstari kwamba ni kweli kabisa Musa Hussein hayuko tena Clouds. Kama sio hayupo tena, basi yuko njiani kuondoka Clouds na kuhamia EFM. Bwana, sasa hii inafuatia moja kati ya posti za mtangazaji wa EFM anaitwa Ima Kapanga. Miezi michache iliyopita mara baada ya kumchukua Bidazen aliweka posti akimaanisha kwamba bado wawili tena. Alisema kwamba ni jambo gumu sana kupeleka taarifa ya msiba mahali ambapo tayari kuna msiba mwingine. Na akasema kwamba bado wawili. Inawezekana hao wawili ambao walizungumza kwenye ile posti yake ya Instagram walikuwa ni hawa ambao ni Musa Hussein pamoja na Perfect Crispin. Taarifa zinasema kwamba mkataba wa Musa Hussein katika kituo chake cha kazi cha EFM inawezekana akawa analipwa mshahara wa shilingi milioni 5 kwa mwezi. Umeona bwana?
Mambo yanaenda namna hiyo, kwa hivyo tutegemee kuona watangazaji wengine wawili kutoka Clouds wakienda EFM. Juzi kati, kama ulikuwa unafuatilia redio, ulimsikiliza mkurugenzi wa Clouds Media anaitwa Joseph Kusaga, alikuwa anazungumza na aligusia masuala ya watangazaji kuondoka. Alisema kwamba hakuna mtangazaji mkubwa kuliko Clouds, watangazaji watakuja, kama ukiondoka watakuja wengine na wataondoka pia, hakuna chochote ambacho kitabadilika, hakuna mtangazaji mkubwa kuliko Clouds. Alisema hivyo kumaanisha kwamba licha kwamba watangazaji wanaondoka ama mtangazaji ameondoka, lakini wao kama media, wao kama kampuni ya habari hawatetereki na chochote kile, kila kitu kinaenda sambamba kabisa. Bwana, unaweza kutuambia una maoni gani juu ya ushindani huu wa kibiashara unaoendelea kati ya media hizi tatu kubwa zilizopo juu pale? Kuna Wasafi Media, lakini pia kuna Clouds Media pamoja na E Digital ikihusisha EFM pamoja na ETV.